Sasa unaona Hamu ndio ameona baba yake Noa akiwa uchi, na yule mtu mwenye anapata laana ni Kanaani. Sasa unaona Kanaani hana makosa, lakini makosa aliyofanya ni baba yake.
Amen.
Sasa huyu mtu ambaye anaitwa Abusalo ni yeye amefanya makosa, maana hajafanya vile alivyoambiwa, na amefungua mlango wa laana kwa familia na jamii mzima.
Amen.
Na yeye ndiye amekosea. Mimi nakwambia hapa, hata kuna mtu mmoja akikosa kwenyu nyumbani, mnaweza hesabiwa nyinyi wote kuwa mko na makosa, ila nyinyi hamna makosa, ni mtu mmoja aliyefungua huo mlango.
Amen.
Nimekuja hapa nikuambie vile tunaenda kufunja na tufunge hiyo mlango, tuseme hiyo mlango inapitianga hayo mambo mabaya, tunaifunga siku ya leo, tunaifunga baada ya kujua. Funga kila milango. Na mimi nakufundisha leo, nakufundisha hii wiki kuanzia Monday mpaka ikifika Jumapili, na hii siku ya kesho kutwa nitakufanyia ibada ya kukuonyesha ya kwamba hufai kukaa na kutembea chini ya laana.
Amen.
Vunja hiyo.
Amen.
Hadi unaona saa nyingine mimi nakwambiaga, me I don't value people of home. Si value watu wa nyumbani. Haya, kuna watu wengine ile mambo wanafanya, wanafanya kwa makusudi tu, wanaleta laana nyumbani.
Yes.
Wanafanya makusudi tu. Unakaakaa unasikia ndugu yako amerape mtoto wa class 2.
Yes.
Unakaakaa unasikia mtu wa kwenyu ameua mtu, ameua mtu, ameua mtu. Na kuna damu zingine si za kuuawa.
Amen.
Hana sio sana.
Amen.
Kuna watu wengine ukiwaua, yani unasababisha laana kwa familia na kwa maisha yako yote. Hivi ukizaa watoto wanatembelea katika laana.
Yes.
Yaani unaona makosa ilikuwa ya Adamu, na mpaka leo tunazaliwa tunakufa, na yeye ni Adamu peke yake ndio alikosea.
Amen.
Na unasikia laana ilikuja ikaondolewa.
Yes.
Na unasikia Yesu alikuja kukufa msalabani.
Yes.
Na unaanza kusema laana na mambo yote ilikwisha. Na nataka nikwambie ya kwamba hata kama Yesu alimaliza, alimaliza mambo zingine, lakini ikifika mambo ya laana, hiyo haikuwekwa full stop.
Yes. Amen. Yes.
Maana mpaka leo mchanga unatembelea laana na hakuna mwenye alifanya apili kwa Mungu ili Mungu apate kusamea mchanga.
Amen.
Mchanga haujawahi achiliwa.
Yes.
Ulikaa under curse. Halafu wewe unaona maandiko inasema Adamu akaambiwa kuanzia leo michongoma zitakudunga, na akaambiwa kuanzia leo miti za msitu zitakupiga, nawe utakula jasho la kichwa, jasho lako.
Yes.
Kutoka hapo akafukuzwa katika shamba la Edeni, na mpaka leo hakuna mtu mwenye ameshaikanyanga shamba la Edeni.
Yes.
Ni kumaanisha Adamu kile alichosababisha, mpaka leo hakuna mtu alifanya apili kwa Mungu.
Yes. Amen.
Na nimekuja hapa nikwambie tuende kwa Mungu tukafanya apili ya kwamba angalau tunaweza tukapata neema na rehema, ili biashara unafanya ipate kwenda, ili kazi unafanya ipate kufanikiwa, ili kazi ya mikono yako ipate kubarikiwa.
Yes. Amen. Amen.
Maana mtu yeyote aliye na laana ni vigumu baraka ingie ndani yake.
Amen.
Maana laana na baraka haziwezi cooperate in one soul.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama mafuta ya taa na maji haziwezi zikafanya kazi mahali pamoja.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anaweza kusema hapo useme nimebarikiwa na ninajua Mungu sana na naelewa Biblia sana. Mimi nimekuja hapa nikuambie hii mambo unaona ambayo yanakusumbua, na ndiyo maana mambo yale yanayokusumbua ni mambo unaona kama hayana uzito, lakini nimekuja nikuambie hayo mambo unayoyaona hayana uzito ndiyo mambo yenye yamebeba uzito yanayokula maisha yako.
Amen.
Anaona ya Yoabu kile kinamkula ni kitu rahisi sana.
Yes.
Ameangizwa akaambiwa usifanye, lakini yeye anasema siwezi endelea kuongea na wewe.
Yes.
Hiyo unaniambia ni kitu gani?
Yes.
Wakati msitu imepepeta watu hivi.
Yes.
Akaongopa kuspea maisha yake, akafungua laana kwa nyumba na familia yao. Tena maandiko inasema na imwangukie Yoabu, laana ya mfalme imwangukie Yoabu kichwani pake
Na nyumba yote ya babaye,
na nyumba yote ya baba yake, na tena hiyo nyumba ya huyo mzee anaitwa Yoabu.
tena hiyo nyumba ya Yoabu, Isikose kuwa na mtu mwenye kutoka damu,
Sikia, isikose kuwa na mtu mwenye kutokwa na damu au aliye na ukoma, mundu wekethu,
au aliye na ukoma, au mwenye kutegemea fimbo,
au mwenye kutembea na bakora. Na uliona watu wengine huku unaona wanatembea na bakora, wewe unafikiria ni kawaida, aligongwa na gari. Hii si gari ilimgonga, ninaandama na laana.
Amen.
Anasifiwe sana.
Amen.
Sijui kama kuna mtu hapa anajaribu kunielewa.
Yes.
Unakuta mtu mwingine ndiyo huyu ametokwa na damu miaka 20, ametokwa na damu miaka 50, anaendelea kutembelea chini ya laana, na hataki kuelewa, akasamehewa, akatubu, akasamehewa.
Yes. Amen.
Unasema hapa hati ni kawaida. Hii si kawaida ndugu yangu. Tena unasikia sikosekane mtu wa kutokwa na damu hiyo nyumba ya Yoabu, kwa sababu walimuua mwana wa mfalme.
Amen. Yes. Yes.
Na wewe unaosikia habari za kuuana zimeenea maeneo, na unaona ni kawaida tu, hata fulani aliua mtu bado anaishi, hata mimi naweza nikaua.
Yes. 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 Amen.
Umefungua mlango ambao kwenye nyumbani hakutakosa mtu wa kutembea na bakora, mundu wotembea na nzuma, wenda na nzuma wiwa mundu zu akimiwe ngari.
Yes. Amen. Amen.
Unakuwa unasikia wewe mtu aligongwa na gari na anatembeanga hapo na kinguli, anatembeanga hapo na bakora, na unaona ni kawaida, na watu wanaona ni kawaida.
Yes. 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 Yes.
Wengine wanaambiwa ati hiyo mfupa vile ilivunjika haiwezi kupona. Sikia nikwambie, hii ni laana, na mimi nakuambia hakuna kitu cha kuondoa laana isipokuwa ujue uende ukatubu.
Yes. Amen. Yes. Amen. Amen. Au aliye na ukoma.
Sasa juu Yesu aliokoa, juu Yesu alikuja kuokoa.
Yes.
Huyo mzee leo anatembeanga na bakora, hajaokoka.
Yes.
Eh? Hasemi Bwana asifiwe. Si wa kanisani.
Yes.
Eh? Ni wa kanisani. Huyo mwenye kutokwa na damu haendi kanisa.
Yes. Anaenda.
Na Bwana hajaponwa.
Yes.
Unaniambia hapa Yesu alikuja na akamaliza kila kitu. Mbona hajaona hiyo akashughulikia?
Amen.
Maana huyu mtu hataki kukubali ya kwamba ni laana, sasa ataokolewa haje?
Yes.
Hataki kukubali ya kwamba wao wana boma yao ni boma ya watu waliolaaniwa. Sasa ataponywa na nani?
Amen.
Ndio unaona wakifika hapa, kitu ya kwanza na waombeanga waokoke, watubu, na waongoza kwa maombi ya toba.
Yes. Amen. Amen.
Sema Bwana Yesu.
Yes.
Na mimi nikisema sema Bwana Yesu, mimi sitaki uokoke hiyo yenye ulikuwa umeokoka. Okoka hii yangu. Chana na hiyo yako.
Amen. Amen.
Hiyo yako umekaa nayo na unaniambia huko na kisonono na kaswende.
Yes.
Wewe kaa na hiyo yako, tupo huko msituni.
Amen.
Enda na hiyo nyumbani.
Yes.
Hange hiyo imekusaidia na nini?
Yes. Au mwenye.
Hiyo ulionayo iko na lahana.
Yes.
Hiyo ulionayo haiwezi kukuponya na mizimu zile za kwenu nyumbani.
Yes. Yes.
Maana watu wa kwenu nyumbani ni watu wanaoperate under curse.
Yes.
Sasa unasikia na imwangukie Yoabu. Tena hiyo nyumba ya Yoabu isikose nini?
Tena hiyo nyumba ya Yoabu
Tena hiyo nyumba ya Yoabu
isikose kuwa na mtu mwenye kutoka damu
isikose kuwa mtu mwenye kutokwa damu au mtu mwenye ukoma
au aliye na ukoma au mwenye kutegemea fimbo
au mwenye kutegemea bakora
au mwenye kuanguka kwa upanga
au mwenye kuangushwa kwa upanga, mtu wa kuuawa.
au mwenye kuhitaji chakula.
Kwa hivyo boma hiyo haitakosa mtu wa kufanya nini? Uliniambia kule nyumbani kwenu kuna mtu, kuna familia ya watu kila wakati lazima uane.
Yes.
Sasa sikia, ndio wasomee hapo waokoke.
Amen.
Wawekee hapo waambie na tafadhali nataka muokoke.
Amen.
Maana yake kesho brother yenu ndiye alikufa, kesho ni nyinyi.
Yes.
Uliniambia juzi mmoja amepatikana Athi River. Atapatikana.
Amen.
Mtu wa kuuawa na risasi.
Yes. Yes.
Kwa sababu ni boma ina operate under curse.
Amen.
Tena isikose mtu wa kuuawa kwa upanga.
Yes.
Ehe.
Isikose mtu wa kuanguka kwa upanga au mwenye kuhitaji chakula.
Ehe. Hao mtu wa kuombaomba saidia nyingine leo.
Yes.
Hao watu wa kuombaomba chakula ni wangapi? Wewe unaonanga wangapi? Halafu unaniambia waje okoka.
Yes.
Si wanakuanga ni Bwana asifiwe.
Yes.
Si wameokoka?
Yes.
Lakini wanaoperate under curse.
Yes. Amen.
And I'm teaching you that you have to break a curse.
Amen.
And if you don't break a curse, if you will not break a curse, curse will continue eating you.
Yes. Yes. Amen.
Generation and after generation, it will continue eating you.
Amen.
Itawakula iwakule.
Amen.
Manake hakuna mtu wa kuisimamisha.
Yes.
Yaani curse ni takidhitu mwana.
Yes.
Laana ni kama kitu kinaitangwa kule kwetu Ukambani kidhitu.
Yes.
Kidhitu inawakulanga. Yaani inaweza wakula ikawakula, hata mkiinua mikono hivi bado inaendelea kuwakula tu.
Yes.
Hata mkiokoka inawakula tu.
Yes.
Hata mkienda kanisani bado.
Yes.
Kidhitu itakangi kujua kama mnaenda kanisani.
Amen.
Yaani mwakima ni wambizu unambiu twa.
Yes.
Kianani na mkutana na mlikuwa na hatia.
Amen.
Inawapepeta hivi my friend.
Yes.
Haitaki kujua mnaenda kanisani nyinyi waokovu.
Yes.
Haitaki kujua kama mmekula sakramenti.
Yes.
Kula tu hata sakramenti kula tano.
Yes.
Hata kula kila siku.
Amen. Amen.
Hata mkikula meza ya Bwana.
Yes.
Mtakula Mtazikula mkisikia pasa amepeana maji Mombasa, msikie mwingine anapeana Uganda, mtaenda mkule.
Amen.
My friend, lakini bado ukimaliza kukula inakuja na uliza, ai, mmekula mmenona.
Amen. Yes.
Inapiki moja.
Amen.
Maana laana inakaa hivi.
Amen.
Laana itakangi kujua.
Yes.
Ati watu hao wanaenda kanisani wanakula sakramenti.
Yes.
Wanakula kamkate meza ya Bwana. Hey. Itawapepeta hapo hapo. Na ndio unaona mimi sitakangi kupeanga meza ya Bwana kila siku hapa.
Amen.
Ati njooni wapendwa, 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 ni masaa ya kukula meza ya Bwana, sakramenti.
Yes.
Nini hiyo? What?
Amen.
Nilipaka nikufundishe, nikupeleke kwa misingi.
Amen.
Nikuonyeshe pale mahali ambapo makosa inawezekana imetendeka, ilianzia hapo, ndio upate nguvu ya kusema I have to stand and I say to my family, enough is enough.
Yes. Yes. Yes.
I'm going to serve my family.
Amen.
I'm going to serve my people.
Yes.
I'm going to serve my children.
Yes.
I'm going to serve my people.
Yes. Amen.
Naenda kuwaokoa watu wangu.
Amen.
Naenda na hii ujuzi.
Yes.
Hani unaona mzee mmoja anaitwa nani? Anaitwa Gideoni. Anapoambiwa na malaika, anajawa na uweza na nguvu na mamlaka. Anasema, mimi unaniambia aje kwamba Mungu ako na uwezo? Hadithi hizo unaniambia ni hadithi za Abunuwasi. Maana huyu Mungu tangia mwanzo hakuna kitu kishaimshinda. Akaambiwa na yule malaika, amka kwa hiyo uweza.
Amen.
Kwenda ukawaokoe ndugu zako na ukaokoe Israeli mzima, taifa nzima iko mikononi mwako, uende ukaiokoe. Sasa watu hawa tunaoongea na wao hapa, kuna jamii inakungojea, kuna watu wanakungojea.
Amen. Amen.
Ukiponyoka kwa laana, uende ukaokoe watu wengine wasimalizwe na kuangamizwa na laana.
Amen. Amen. Amen.
Na mimi nakwambia hapa hivi, wananiambia pastor, tumeokoka, wache kutusomea Old Testament.
Yes.
Sasa niwache kukusomea Old Testament, nikusomee nini?
Yes.
Kwani sasa hivi tunaishi, unaona Yesu wapi? Wewe umemwona Yesu wapi?
Yes.
Hapo wapi? Niletee yeye.
Yes.
Alituacha mikononi mwa manabii na mitume.
Amen.
Na zamani, kutoka zamani, Israeli wameokolewa na mkono wa nabii.
Yes. Amen.
Maandiko inasema kwa mkono wa nabii Israeli ametolewa utumwani, na katika mikono ya nabii Israeli amekombolewa.
Yes.
Na wewe mpaka leo unaokolewa na mikono ya manabii na mikono ya mitume.
Amen.
Sasa unataka kuokolewa na Yesu mgani? Wewe unamuona wapi?
Yes.
Wewe mwene wao Yesu. Kama unamuona Yesu, si uinue mkono. Utuambie mfano wake na sura yake.
Yes.
Tuambie alikuwa mita ngapi akiwa amesimama hivi.
Yes.
Sasa leo unaona Joshua na Yesu ako ndani yangu.
Yes.
Na mimi ni mtume na nabii kama nabii Isaya.
Yes. Yes.
Sasa Yesu alisoma Isaya akasema neno hili limetimia kwenu leo.
Amen.
Sasa kama alikuwa anasoma kitabu cha mitume na mpaka alipoondoka akawacha tena mikononi mwa mitume.
Yes. Amen.
Kwa hivyo yoyote anayetaka kuokoka lazima anisikilize.
Amen.
Sianze kusema ati tusome New Testament na Old Testament tuachane nayo. What for?
Amen.
Hatuishi nyakati Yesu ako.
Yes.
New Testament imeandikwa Yesu akiwa.
Amen.
Halo?
Amen.
Na mtu hapa ananisikiza vizuri?
Yes.
New Testament imeandikishwa na Yesu, mafundisho akifundisha.
Yes.
Na leo ni Joshua anafundisha, na anafundisha kuanzia kule mwanzoni akikuja mpaka hiyo New Testament, na anahubiria generation ambayo si Israeli, na anahubiria watu ambao si Wayahudi, anahubiria Wakamba na Waluhya na
Yes. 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 Amen.
we.
Amen.
Sasa hapa unaona Mkorintho wapi?
Una.
We.
Amen.
Punguza.
Yes.
Sasa leo sisi ndio tunaishi na kile kinachotukula, labda pengine baba zetu walitenda dhambi, Maombolezo 5.
Yes. Amen.
Baba zetu walitenda dhambi, kwa hivyo makosa inawezekana imetendeka kwa kina baba, na Mungu anasema nitalipiza hadi kizazi cha 4.
Yes. Yes. Amen.
Halafu unakuja hapo unaanza kuniambia madhani yako sio, maandiko inasema Yesu alimaliza kila kitu. We, wale watu nimeombea hapa, kwa nini hakumaliza?
Amen. Yes.
Na walikuwa wanamjua.
Yes.
Eh?
Yes.
Wale watu nimeombea hapa wakagaragara hapa wakitokwa na damu miaka yote, na wakiwa hawana macho, wanatembea na macho nne.
Yes. Yes. Yes.
Na wengine walikuwa wanatembea na bakora.
Yes.
Sasa we.
Amen.
Huyu alikuwa anakufa kufa kifafa hapa.
Yes.
Na alikuwa ni Mathania Gosho bado. Sasa Mathania Gosho mbona huyo Yesu hakumsaidia wakati huo?
Yes. Amen.
Ni mpaka akutane na mtu anajua ukweli.
Amen.
Na ukweli umemweka huru.
Amen.
Ndio na yeye awekwe huru.
Amen.
Ukweli ndio huu.
Yes.
Kwani ule ukweli unaona unanipatia usujani ni mgani? Ni huu.
Amen.
Nataka ukitoka hapa leo, ai, masaa zimeisha.
Yes.
Hii. Saa yangu inasema saa 2 na dakika ngapi?
8.
8. Ah, amkeni tuende nyumbani. Tutamalizia kesho.
Amen.
Tuachie hapo.
Amen.
Hey, we, wana. Tu atakula usiku. Hey, nimeacha. Mbona Mungu niambia? We, tutaendelea hivyo mpaka Friday. Friday ndio tutamalizia usiku.
Amen.
Friday ukuje ukiwa umeshiba.
Amen.
Nimeenda mimi.
Amen.
Sasa unakatanga hivyo na ndio kalikuwa katamu. Eh. Kwani kakikuwa katamu ni nini? Pastor, kuna kitu nimeshika. Wangapi umeshika kitu kufika hapo? Wangapi umenielewa? Wangapi siku leo umenielewa? Yaani siku leo ile pombe. Wangapi umenielewa mzuri? Wangapi unasema tutatoka kwa laana? Mimi ninaona tukitoka. This time round we are coming out. Hata kama watu wanaambiangwa nini? This time round, weka hii takataka hapa kando. This time round tunaenda kutoka katika kifungo. Baba zetu waliacha wamefungua milango ingine imeng'eje hivi. Ina tunakuliwa. Eh? Maandiko inasema laiti angepatikana mtu mmoja kwenu wa kufunga milango. Kethwa nibakwatikana mundu umu. Akasia ninabinga mwangozu. Meketo tunduba. Nabinga nyau. Halo. Laiti kungepatikana mtu afanye nini? Aseme watu wasilete ujinga wapi? Hapa kwa hii boma. Ukitoka hapa utafunga milango, watu wasilete ujinga kwenye nyumbani. Laana isilete hiyo kifo hapo. Sasa huyu anafanyia simu nini? Ama umeanza kuchat? Sogeni hapa mbele. Achana na kamera. Achana nayo hapo. Toa kwa zooming. Sogeni hapa mbele. Songa hapa mbele tuonekane sasa. Tuonekane tukikamilisha. Tunakamilisha twende nyumbani. Nataka ukitoka hapa na uende nyumbani. Unamulika watu, si mimi. Eh, hivyo. Na unatoa kwa zooming. Nataka ukitoka hapa sasa umemulika wapi? Nataka ukitoka hapa. Mimi nafundishanga watu mafundisho yenye nawaonyesha way out. Vile hiyo kitu iliingia na vile mnaweza mkatoka kwa hiyo kitu. Kama unataka kutoka utatoka. Kama hutaki kutoka, shauri yako, kaa hapo. Imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Kristo. Kama wewe unataka kusikia neno la Kamau, enda usikize Kamau ako hapa akihubiri. Kamau ako huku. Kanisa yake iko hapo na ingine iko na hapo. Kamau na Mwangi kanisa zao ziko huku. Usijaribu kuletea kisirani zako hapa mimi. Niletea kisirani hapa. Eti pastor, unaongeanga sana kuhusu sijui nini. Pastor sijui nini, sijui nini nini nini. Mimi nataka nikuambie hivi. Dini haitawahi kufundisha hizi vitu. Dini ya kwenu haitawahi kufundisha. Na yule pastor anayekupenda sana na anababaikianga hiyo 50 yako, hatawahi kufundisha hizi. Atakuwa anakwambia, "Hey, wapendwa toa, toa wapendwa toa." Sasa unatoa na hujui unatolea nini? Unatoa na haikusaidii. Ndio maanake ile ulitoa jana haikukusaidia, hii unatoa leo hujui kama itakusaidia. Mimi nataka ukitoa hapa usipomuona Mungu, umwende ukamuulize maswali na umusikie akutembelee. Nataka unyoshe mikono yako umwambie Bwana akusaidie kwa dakika moja. Milele, sema neno moja, Baba wa milele, Baba wa milele. Nyosha mikono yako kabisa tu mbele za Bwana. Baba wa milele.